Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ahibati fillah, أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، كما قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vinginevyo wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala watapata sehemu ya kufaulu, nayo si nyingine ni aljanna. Na attaqwa ni wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin, ucha Mungu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliotangulia na wale waliokuja baadaye. Mhadhara wetu ambao ulianza siku ya jana tukiwa tunaelezea sababu mbalimbali za kutosherekea maulidi. Limadha la nahtafil bil maulid, kwa nini hatusherekei maulidi? Jana tulitaja sababu mbalimbali, walillahi alhamdu wal minna, na leo tutaendelea kutaja sababu mbalimbali ambazo ni miongoni mwa sababu kubwa nyingi mno zinazofanya tusherekee mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunarudia swali letu vile vile kama ulivyokuwa ndio muntalaku wetu kwamba limadha la nahtafil bil maulid. La nahtafil bil maulid lianna al-asla fil ibadati al-iktifa'u bima shara'ahu Allah ala rasulihi min al-kitabi was sunnah wama yattasilu bihima min fahmi salaf as-salih wa ta'limatihim wa irshadatihim, kwamba sisi hatusherekei mazazi ya Mtume, hatusherekei maulidi kwa sababu asili katika ibada ni kutosheka na yale ambayo ameyawekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu na sunna, na yale ambayo yanaungana na kitabu na sunna katika ufahamu na maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni miongoni mwa sababu, na hii ni kanuni ambayo ipo tangu zamani, wanaitumia maulama wa Kiislamu, anna al-asla fil ibadati al-iktifa'u bima jaa fil kitabi was sunnah, kwamba asili katika ibada ni kutosheka na yale yaliyokuja katika kitabu na sunna.
Asili ya ibada yoyote ile unayoifanya, jambo lolote ambalo unajikurubisha nalo kwa Allah, ni lazima utosheke na kitabu na sunna, na yale yanayofungamana na kitabu na sunna katika maelekezo na mafundisho ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la wajibu kwa kila Muislamu, anatakiwa asimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kupitia yale ambayo Allah ameyawekea sheria katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Shara'a lakum min ad-din, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekeeni sheria katika dini. Sheria aliyokuwekeeni Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo amemuhusia Nuh na yale aliyokupa wahai akakufunulia wahai kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wama wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, na yale ambayo tumemuhusia kwayo Ibrahim na Musa na Isa, kwamba an aqimu din, kwamba isimamisheni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tatafarraqu fihi, na wala msitofautiane katika dini, msifarikiane katika dini. Sasa hii aya inatuelezea kwamba haifai kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yale ambayo tumeyapata kupitia wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawakemea wale ambao wanaweka mambo au wanafata sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa idhni ya kuweka sheria hizo. Allah akawakemea, ankar alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Hivi wao wana washirika ambao ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wamewawekea sheria katika dini, sheria ambazo hajaidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawa ambao wanafanya ibada ambazo hazitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi kuna Mungu ambaye ni sawa na Allah ambaye kawawekea sheria na kuwapa idhini ya kufanya ibada za sampuli kama hizo? Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anafanyia inkar. Hadha istifhamu inkar. Allah subhanahu wa ta'ala anawakemea kwa hizi ibada ambazo wamezizusha kisha wakajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada hizo, kwamba je, nani aliyewaruhusu kuzifanya hizo ibada? Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilisha alayhi salatu wasalam kila ambacho mwanadamu amekizua katika ibada. Mtume akasema kitu hicho ni batil. Chochote kile ambacho mtu amekizusha akakiingiza katika dini, katika ibada, Mtume akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika jambo letu mambo yasiyokuwemo, mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu jambo lisilokuwemo, fahuwa raddun, basi jambo hili litakataliwa kwake yeye. Falau anna insanan ta'abbada lillahi azza wa jalla biibadatin lam yashra'aha Allah, Lau kama mtu atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambayo Allah hajaiweka, kanat al-ibadatu batila, hiyo ibada itakuwa ni ya batil, hiyo ibada itakuwa ni ya batil. Ni lazima kila mmoja atosheke na ibada ambazo amekuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min ghairi ziyadatin wala nuqsan, bila ya kuongeza wala kupunguza. Bali lau kama mwanadamu atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia bid'a, la tuqbal, ibada yake haitokubaliwa. Fahiya mardudatun ila sahibiha, hiyo ibada yake itarejeshwa, itakataliwa kwa yule ambaye amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo ibada ambayo ni ya bid'a. Allah hatoikubali tabaraka wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya ibada yoyote, mwenye kufanya amali yoyote ambayo haipo katika jambo letu, haipo katika Uislamu wetu, fahuwa raddun, basi atakataliwa ibada hiyo, yani haitokubaliwa. Fahuwa mardudun alayhi, atarejeshewa hiyo ibada, haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada ili iweze kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala inatakiwa iendane na sheria katika mambo sita. Yani hiyo ibada ili ikubaliwe mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Falibadatu la takunu maqbulatan 'inda Allah, ibada haiwi ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa idha wafaqat ash-shari'a fi sittati ashiya, isipokuwa itakapokuwa inaendana na sheria katika mambo sita. Jambo la kwanza, an takuna muwafiqatan lisharia fi sababiha, ibada inatakiwa iendane na sheria katika sababu yake. Kwa maana hiyo ibada unayoifanya inatakiwa sababu iliyokupelekea kuifanya ibada hiyo iendane na sheria katika hiyo sababu. Faman shara'a ibadatan lisababin lam yaj'alhu Allahu azza wa jalla sababan fa innaha la tuqbal. Mtu ambaye ataanzisha ibada kwa sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka, basi ibada hiyo haitokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajamruhusu katika ibada hiyo. Lam ya'dhan Allahu lah, Allah subhanahu wa ta'ala hajampa idhni ya ibada hiyo kwa hiyo sababu ambayo ameifanya ibada hiyo. Mithalu dhalikum alihtifalu bilmaulid, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukitazama sababu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu inayotajwa na wale wanaosherehekea ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kunyanyua shani na ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo lake na hali yake, ni kutaja sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukumbushana, na vile vile ima kujifananiza na Ukristo kwa sababu wao wanasherehekea mazazi ya Isa ibn Maryam, au vile vile kwa sababu nyingine ambazo watu wanazitaja miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa. Lakini mara nyingi wanaosherehekea Maulid, wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo linalowapelekea kusherehekea ni mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume. Wanasema tunasherehekea kwa sababu tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunataja utajo wake alayhi salatu wasallam, tunasoma sira yake, lakini jambo kubwa ni al-mahabba, ni kule kumpenda Mtume alayhi salatu wasallam. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linawapelekea watu wanaoshirikia maulid Kwamba wanasherehekea kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini hii sababu hii, yani hadha sabab, sababu hii ambayo inatajwa allati hiya almahabba au alladhi huwa almahabba, hii sababu ambayo ni mapenzi, hii sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo. Fahadha sabab kana ma'rufan fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii sababu ambayo ni mahaba, kwamba tunasherehekea mazazi ya Mtume kwa sababu tunampenda, hii sababu ilikuwepo. Yani wale Waislamu wa zama za Mtume walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za Mtume, zama za makhalifa, hii sababu ipo. Zama za masahaba, sababu hii ipo. Zama za tabiina, wanafunzi wa masahaba, sababu hii ipo. Zama za wanafunzi wa masahaba ipo, tabi'i tabi'in, na vile vile zama za aimma na wale wanafunzi wao akina al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad na wanafunzi wao akina al-Imamu Sufyan ath-Thawri, akina al-Imamu Ibn Uyayna, akina al-Imamu Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, akina al-Imam aimma akina Sa'd al-Imam nani Sa'd ibn Al-Layth ibn Sa'd, Al-Layth ibn Sa'd ambaye ni khalini wa zama za Imamu Malik rahimahullah, ni mwanachuoni katika nchi ya Misri. Wote hawa maulama zama zao, hii sababu ya mahaba ya kumpenda Mtume walikuwa nayo, na wote walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akina al-Imamu al-Bukhari walikuwa wanampenda Mtume, Imamu Muslim, al-Imamu Abu Dauda, al-Imamu an-Nasa'i, al-Imamu Ibn Majah, al-Imamu Tirmidhi, akina al-Imamu Ibn Hibban, al-Imamu Ibn Khuzaima, al-Imamu al-Muzani, akina al-Imamu Az-Za'farani, hawa ni wanafunzi wa Imamu Shafi'i, akina al-Imamu Yunus ibn Abd al-A'la, al-Imamu al-Qarabisi. Wote hawa aima wote walikuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na mapenzi makubwa waliokuwa wakimpenda Mtume, hawakushirikia maulidi, Sheikh, hawakushirikia yote mahaba. Jana nimewatajia kisa cha masahaba Badr, namna walivyomnusuru Mtume, masahaba walivyomnusuru Mtume Uhud, namna walivyokuwa na kinga migongo yao, wanamkinga Mtume na mishale na mikuki ili Mtume isimpate. Wanakufa wanaingia wengine, wanakufa wanaingia wengine ili Mtume asife. Ni kwa sababu ya mahaba na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakushirikia maulidi. Kwa hiyo tunasema sababu hii kushirikia maulidi kwa sababu hii ambayo ilikuwepo zama za Mtume, na haikumfanya hii sababu Mtume awaamrishe maswahaba kwamba kwa kama mnanipenda sherekeeni maulidi. Hakuwahi kuambia hivyo. Hii ni dalili ya kwamba maulidi ni bid'a, ni uzushi, na wala haifai kuifanya kupitia sababu hii ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wanaosherehekea maulidi wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kusherehekea maulidi sio jambo ambalo linahakikisha mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi mno ambayo yapo kabisa yaliyotajwa katika Qur'an na Sunna, ukiyafanya utaeleweka kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kusherehekea maulidi. Fa in qala qa'il, lau kama atasema mwenye kusema ana la ahtafil bil maulid illa bisababi mahabbati rasul, akasema mimi sisherekei isipokuwa kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwambia alamatul mahabba, kwamba alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndiyo alama kubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kule kumfuata alayhi salatu wasallam. Wewe unataka uwe na alama kubwa ya kwamba wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mfuate alayhi salatu wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumpenda, nifuateni mimi, nifuateni mimi. Yani tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam tahqiqan limahabbati llah wa mahabbati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa lengo la kuthibitisha na kuhakikisha mahaba ya Allah na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata, kufuata yale yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Utamkuta mtu mathala anafanya yote anayofanya ni tariku sala, haswali, haswali kabisa, anamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali katika sunna zake, lakini utakuta ikija siku ya kushirikia maulid unamkuta yuko mstari wa mbele, yuko mstari wa mbele. Si kweli, si kweli kabisa. Hayo sio mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumpenda Mtume ni kufata Qur'ani na Sunna na yale yanayofungamana na kitabu na Sunna katika mafundisho ya wema waliotangulia masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio hakikatul ittiba, huo ndio uhakika wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hii sababu ilikuwepo na masahabu walijua, na wao walikuwa wanampenda sana Mtume, walitoa mali zao na nafsi zao kwa lengo la kumnusuru Mtume, lakini wa maa dhalika lam yahtafilu, pamoja na hayo hawakushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama mtu mathalan atasema kwamba inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sama yawm al-ithnain ta'dhima li-yawmi wiladatihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga siku ya Jumatatu kwa lengo la kutukuza mazazi yake. Fahadha yadullu ala jawazi al-ihtifal, hii inajulisha juu ya kufaa kusherekea, kwa sababu kumbe hata Mtume alisherekea. Alisherekea vipi? Alisherekea kwa kufunga siku ya Jumatatu akiwa anaitukuza siku ya kuzaliwa kwake. Tutamwambia kwamba inna mahalla nizaa huwa al-ihtifal, sehemu ya ugomvi wetu sisi, mabishano yetu sio kufunga baba. Sisi tunabishana kusherekea, hatubishani kufunga. Wewe ukifunga Jumatatu ukasema mimi natukuza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga, sisi hatuna neno, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam utafunga kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ukisema kwamba wewe utakuwa unafunga kwa kumfuata Mtume kwa sababu yeye alikuwa anafunga, hakuna maneno. Jambo letu, mzozo wetu ni katika swala zima la kusherekea maulidi, sio swala la kufunga. Fannabiyu kana yasum wa lam yakun yahtafil kama tahtafilun, Mtume alikuwa anafunga, hakuwa anasherekea kama mnavyosherekea. Fa idha aradtum al-iqtidaa bin nabiy sallallahu alayhi wasallam fi dhalik, kama mnamtaka mumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo, if'alu bimithli ma fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama mnataka mfuate Mtume fanyeni kama alivyofanya sallallahu alayhi wasallam. Fasumu yawm al-ithnain kama sam, fungeni siku ya Jumatatu kama alivyofunga. Ama huku kusherekea katika mwezi wa Rabiul Awwal au maratan fi sana, au mara moja kwa mwaka, hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya. Yeye Mtume alikuwa anafunga siku ya nini? Siku ya Jumatatu. Akaulizwa, kwa nini unafunga ya Rasulullah? Akasema li'annahu yawmun ulidtu madha ulidtu fihi, akasema kwa sababu ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Na hii ikawa ni sunna kwa mwenye kumtaka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anafunga siku ya Jumatatu, anafunga siku ya nini? Siku ya Alhamis. Kwa hiyo ayuha alahibba, hili ni swala la kwanza hili, kwamba yani ili ibada iweze kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an yakuna muwafiqatan lisharia fi madha fi sababiha, inabidi iendane na sheria katika sababu yake. Jambo la pili, ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an takuna alibadatu muwafiqatan lishar' fi jinsiha, Inatakiwa ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iendane na sheria katika jinsi yake. Inabidi ibada iendane na sheria katika jinsi yake, kwa maana yani ile ibada anayoifanya Muislamu inatakiwa ile jinsi yake namna ilivyo iendane na yale aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake, liajli tahqiqi hadhihi alibada, kwa lengo la kuihakikisha na kuithibitisha ibada. Mithalu dhalikum al-udhiya, kwa mfano udhiya, ayuha al-ahibba, al-udhiya, udhiya katika mwezi mathalan wa Dhulhijja, zile ayamu tashriq, zile ayamu tashriq kwa ile siku ya Idi kubwa, yani tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja, 11, 12 na 13. Vichinjwa ambavyo vimewekwa na sheria, jinsi ya vichinjwa ambavyo vimewekwa na sheria kuchinjwa, ima uchinje yani ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kwa mfano mathalan, lau kama mtu atachinja mathalan jogoo, mtu akatafuta kuku akachinja akasema hii ni udhiya, mnasemaje hapo? Taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hii itahesabika katika udhiya? La, abada, haihesabiki. La budda an yuwafiqa sharia, inabidi iendane na sheria fi jinsiha, katika ile jinsi yake. Haya, mathalan mtu akasema farasi ni ghali kuliko ngamia, mimi nataka nichinje farasi, mimi nataka nichinje farasi mathalan, akachinja farasi yaum al-Eid. Tayib, je, atakuwa udhiya wako umepita? La, abadan, haiwezekani. Haiwezekani udhiya ukapita. Kwa nini? Kwa sababu udhiya umewekwa na sheria kwamba vinavyochinjwa ni mangamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, lakini hivi vingine havijawekwa. Kwa hapo hiyo ibada yake haitokubaliwa, haitokubaliwa kabisa. Na vile vile katika masala haya hayo tunakuja katika masala ya masala haya hayo, katika masala ya al-ihtifal bil maulid. Al-ihtifal bil maulid lengo lake ni al-mahabba, mahabba ni at-ta'zim, ni rafu sha'ni an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni ad-difaa' 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kumtetea mtume alayhi salatu wasalam, ni kutawanya da'wa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya yote haya la tuhaqqaqu bilihtifali bilmaulid, hayathibitishwi na wala hayahakikishwi kwa kushirikia maulid abadan abadan, bali mambo haya yanathibitishwa kila siku. Kila siku unatakiwa msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku unatakiwa mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku unatakiwa mtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku unatakiwa mtetee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa hadhihi al-umur la tuhaqqaq fi sanati marra, haya mambo hayathibitishwi wala kuhakikishwa katika mwaka mara moja. Ni mambo ambayo katika maisha ya mwanadamu yanatakiwa yawepo kila siku. Kila siku unamtetea Mtume, kila siku unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila wakati unamsalia Mtume alayhi salatu wasallam. Bali kuna baadhi ya ibada ambazo hazikubaliwi mpaka umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ibada ya sala. Katika nguzo za swala ni as-salatu ala nabii alayhi salatu wasalam. Swala haiwezi kukubalika mpaka umsalie Mtume alayhi salatu wasalam, ni nguzo katika nguzo za swala. Sasa leo hii kitukwambia kwamba yule anayepinga maulidi hamswalii Mtume, si kweli. Haya ni mambo meyaleta. Anayepinga maulidi anapinga kwa sababu haijathibiti, haipo katika Qur'an wala haipo katika Sunna wala haipo katika matendo ya masahaba. Ni jambo ambalo limezushwa na Mashia baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa zaidi ya miaka 300. Kwa zaidi ya miaka 300 Mtume ashakufa, ndo baadaye jambo linakuja kuzushwa la kusherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu, ayuha alahibba, ili ibada ikubaliwe, la budda an takuna alibadatu muwafiqatan lisharia fi qadriha, Inatakiwa ibada iendane na sheria katika kiwango chake na idadi yake. Inabidi ibada iwafikiane na sheria kwenye kiwango chake na idadi yake. Kwa mfano mathalan, ayuha alahibba, lau kama mtu ataswali salatu dhuhri rak'atayn, sio msafiri, yani akaamua salatu dhuhri akaswali rak'atayn, au mathalan akaswali salatu alfajr rak'atayn, salatu dhuhri akaswali rak'a 4, salatu al-asr akaswali rak'a 6, salatu al-maghrib akaswali 8, salatu al-isha akaswali 10. Mnasemaje hiyo mashekhe? Idadi imefanyaje? Idadi imezidi. Idadi iliyowekwa na sheria ni kuswali salatul fajr rakaa 2, salatul dhuhri uswali rakaa 4, salatul asr uswali 4, salatul maghribi 3, salatul isha uswali rakaa 4. Hii ndio idadi iliyowekwa. Ama wewe ukiswali salatul isha 10, hapana, hapo wewe umekhalifu sheria. Kwa nini? Kwa sababu sheria idadi iliyowekwa kwa ajili ya salatul isha ni rakaa 4, kwa ajili ya salatul asri rakaa 4, al-dhuhri rakaa 4, al-maghribi rakaa 3, al-fajr rakaa 1. Kwa hiyo ukija ukaswali salatul fajr rakaa 1, tunakwambia sala yako la tukubali, ni bid'a hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ili uihakikishe salatul fajr unatakiwa uswali rakaa 2 ndizo ambazo zimewekwa na sheria. Jambo la nne, an takuna al-ibadatu muwafiqatan lisharia fi kayfiyatiha, inatakiwa ibada iendane na sheria katika sifa yake na ile hakika yake. Kwa mfano mathalan mtu mathalan akaingia katika swala, Allahu akbar, akaswali, akasujudu kabla ya kurukuu, akasujudu, kisha baada ya kusujudu akarukuu. Madha taquluna fi salati, mnasemaje kuhusu sala yake? Hal salatuhu sahiha au mu sahiha? Salatuhu ghaira sahiha, sala yake sio sahihi. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amejalia kwamba rukuu inakuwa kabla ya nini? Ya sujudu, na sujudu inakuwa baada ya rukuu. Kwa hiyo hapa huyu amekhalifu sifa hiyo, ibada la yumkin an tuqbala, haiwezi kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, limukhalafatiha as-sifa, kwa sababu imeenda kinyume na sifa ambayo imewekwa na sheria. Al-amru al-khamis, jambo la tano, an takuna al-ibadatu muwafiqatan lisharia fi zamaniha, inatakiwa ibada iendane na sheria katika wakati wake, katika wakati wake. Kwa mfano mathalan, ayuha al-ahibba, al-hajj, ashhurul hajj, ile miezi ya hija. Miezi ya hija ni mitatu, ni Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Na baadhi ya maulama wanasema Shawwal, Dhulqa'da na siku 10 katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Dhulhijja. Tayib, lau kama mathalan mtu akaenda hija mwezi wa Ramadhani, akasema unajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa saumu, sasa mimi nataka nifanye hija mwezi wa Ramadhani, akaenda hija katika mwezi wa Ramadhani, je, hija yake itakuwa sahihi? Hija yake haitakuwa sahihi. Kwa nini? Li'annahu khalafa sharia fi zamani ibada, kwa sababu yeye ameenda kinyume na sheria katika wakati wa ibada. Fa inna waqta al-ibadati lilhajji, hakika wakati wa ibada katika hija ni mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da na madha na Dhulhijja. Ama mwezi wa Ramadhani la, mwezi wa Ramadhani la, sio mwezi wa hija. Kwa hiyo huyu aliyehiji mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Rajab au mwezi wa Muharram au mwezi wa Safar, ibada yake ya hija inakuwa ni batila. Kwa nini? Kwa sababu imekhalifu sheria katika wakati wake. Au mfano mwingine, lau annahu salla salata adh-dhuhri Lau kama ataswali salatu dhuhuri kabla zawali, kabla ya jua kupinduka, hal salatuhu sahiha? Swali yake itakuwa ni sahihi? La, lianna sharia ja'alat waqta salati dhuhri, kwa sababu sheria imejalia wakati wa salatu dhuhri inda madha? Inda zawali shams, pale jua linapopinduka. Likishapinduka jua, hapo mtu anaruhusiwa kuswali salatu madha? Salatu adh-dhuhur. Kwa hiyo kwa kuwa ameiswali kabla ya wakati wake au baada ya kupita wakati wake, hapo swala yake inakuwa ni batila. Jambo la sita, an takuna al-ibadatu muwafiqatan lisharia fi makaniha, inatakiwa sheria iendane na ibada katika sehemu yake ili ikubalike. Kwa maana Allah ameweka ibada akasema ifanyike sehemu fulani, kisha wewe hiyo ibada ukaifanyia sehemu nyingine, eneo jingine, hiyo ibada ni batila. Kwa mfano mathalan hija. Hija ili ikubaliwe inabidi ifanyike wapi? Inabidi ifanyike Makka, si ndio maana yake hiyo? Hija inabidi ifanyike Makka. Sasa wewe ukaona hapana, mimi nitaenda kuhiji Baitul Maqdis, ukaenda Palestine. Mimi bwana hija mwaka huu naenda Palestine. Tunakwambia hiyo hija sio makbul, hija yako hiyo haijakubaliwa, kwani hija ya kisheria inatakiwa uifanyie wapi? Uifanyie Makka. Lau kama mathalan mtu akaamua akatafuta akatengeneza Al-Kaaba yake akaanza kufanya tawafu hapa Tanzania au sehemu yoyote ile, je, tawafu yake itakuwa ni sahihi? La, tawafu yenye kukubaliwa ni ile tawafu ambayo unaifanya katika Al-Kaaba, tawafu unaoifanya katika Al-Kaaba. Ile unaifanya kwingine hiyo haifai, la yajuz, na hiyo haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mwingine al-i'tikaf. Itikafu imewekwa misikitini. Kwa mfano mathalan mtu akakaa nyumbani kwake akasema mimi nimekaa itikafu nyumbani kwetu kwangu, akatenga chumba, naona akakaa mule, akawa anasoma Qur'ani, anaswali swala, akaweka nia itikafu. Tunamwambia itikafu yako sio sahihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika Qur'ani na Sunna kwamba itikafu inakuwa wapi? Inakuwa fil masjid, inakuwa msikitini. Kwa hiyo itikafu yako nyumbani la yasih, haitosihi. Al-khulasa, ufupisho katika haya masala, falibadatu la takunu maqbulatan inda Allah illa idha wafaqat ash-sharia fi sittati ashya. Ibada haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iendane na sheria katika mambo sita: katika sababu yake, jinsi yake, kiwango chake na idadi yake, sifa yake, wakati wake, na ile sehemu ambayo ibada inatakiwa kufanywa. Hapo ibada ndipo itakapokuwa sahihi. Na hapo ayuha alahibba, atakapokuwa mwanadamu amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo Allah hajayawekea sheria, ibada yake itakuwa ni batil. Fala budda an yaktafiya bima jaa bihi an-nabii min ghairi ziyadatin wala nuqsan. Inatakiwa mtu afate yale aliyokuja nayo Mtume sallama bila kupunguza wala kuongeza. Lianna kulla ibadatin, kwa sababu kila ibada tarakahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajibu tarkuha, ni lazima kuiacha. Ibada yoyote ambayo Mtume ameiacha ni lazima kila mmoja aiache. Falmutaqarraru inda alulama, jambo ambalo limewekwa na limekaririwa kwa maulama ni kwamba falmutaqarraru inda ulama alislam anna alibadata tawqifiyya, kwamba ibada inasimama katika Qur'ani na Sunna, haifai kufanya isipokuwa yale yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Falibadatu tawqifiyya, falaslu fil ibadati at-tahrim, asili ya ibada ni haramu kufanya, hatta yati ad-dalilu ala dhalika, mpaka ije dalili kwambie kwamba fanya hii ibada.
Wa min huna yadhharu ma'na qa'idati ba'd ahli al-ilmi fi qawlihi, na hapo inadhihiri maana ya kanuni walioitaja baadhi ya wanachuoni katika kauli yao, at-tarku la yaqtadi al-man'a wala al-ijaba, kwamba kuacha yani kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hakufidishi kukataza, yani uharamu, wala al-ijaba, wala kuwajibisha. Yani yale mambo ambayo aliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana kwamba kule kuacha kwake inakuwa ni haram au inakuwa ni wajibu. Wa huwa anna maanaha, nayo ni kwamba maana ya kanuni hii ni at-tafriqu baina al-adat wal ibadat. Katika hii kanuni lazima tutofautishe kati ya mambo ya ada na mambo ya ibada. Mtu akikwambia hivi, yale aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kuyafanya au ni wajibu kuyaacha au ni haramu kuyaacha? Unamwambia kanuni inahitaji tafsiri. Hatuwezi kusema kwamba ni wajibu kuacha au ni wajibu kufanya. Tumefahamiana mashaikh? Hatuwezi kusema kwamba ni wajibu kufanya kuacha au ni haramu kunini kuacha, bali tunasema kuna nini fihi tafsiri. Fa in kana min babil ibadat, ikiwa ni katika mambo ya kiibada ni wajibu kuacha. Wa in kana min babil adat, ikiwa ni katika mambo ya ada, hapo si wajibu kuacha, si wajibu kuacha. Al-adatu la yadullu fala yadullu tarkuhu sallallahu alaihi wasallam ala at-tahrim wal ijab. Mambo ya ada kuyaacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama haijulishi juu ya uharamu na wala juu ya uwajibu. Yani si haramu kuacha na wala si wajibu kuacha. Lianna al-asla fil manafi al-hil, kwa sababu asili katika mambo yenye manufaa, mambo ya ada ni halali. Ma lam yati dalilun ala alkitabi wa sunna ala tahrimihi, maadamu haikuja dalili katika kitabu na sunna juu ya uharamu wake. Yani yale mambo ya ada kama vile vyakula, vinywaji, mavazi wa ma ila dhalika, mambo haya siyo haramu kuyafanya na wala si wajibu kuyaacha, kwa kuwa Mtume kayaacha mpaka ije dalili kwamba ni wajibu uache. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mambo haya ni halali. Kwa mfano mathalan, ayuha alahibba, zamani watu walikuwa wanakula, yani kabla ya kuja sheria ya Uislamu kukataza, watu walikuwa wanakula nguruwe kwa raha zao. Kabla ya kukataza nguruwe, watu walikuwa wanakula nguruwe. Alisa kadhalikum? Tumeelewana hapo? Watu wanakula nguruwe. Baadaye ikaja dalili kwamba msile nguruwe. Lakini leo kama isingekuja dalili kwamba msile nguruwe, watu wangekuwa wanakula nguruwe kwa kama kawaida. Lakini ilipokuja dalili kwamba haifai kula nguruwe, ikawa kula nguruwe ni haramu. Mwanzoni watu walikuwa wanakunywa pombe, hawajakatazwa, mpaka ilipokuja dalili kwamba msinywe pombe, wakaacha. Siku moja wameenda vitani Waislamu, washachinja hizi punda, walikuwa washachinja tayari na wengine washaanza kupika punda. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Talha, akamuita mmoja katika masahaba zake, akamwambia kwamba watangazie watu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanakukatazeni kula punda. Watu tayari walikuwa washachinja. Kwa hiyo kuanzia hapo wakakatazwa, walipokatazwa wakaacha. Lakini kabla ya kukatazwa walikuwa wanakula. Jalia leo kama wasingekatazwa, ina maana punda ingekuwa ina nini? Inaliwa. Idhan fal aslu fil adati alhillu illa idha jaa ad-dalilu ala at-tahrim. Asili katika mambo ya ada Ni halali kufanya mpaka ije dalili ya kwamba jambo hili ni haramu, msilifanye. Hii kanuni imeeleweka hilo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, idha kana fi babi al-ibadat, katika yale mambo ambayo Mtume aliacha sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ya ibada haitofaa sisi kufanya mpaka yale iliyokuja katika kitabu na sunna. Na hapo kama ilivyokadirika kwa maulama wa Kiislamu, anna al-asla fil ibadati at-tahrimu, kwamba asili katika ibada usifanye, ni haramu kufanya, hatta yati ad-dalilu min al-kitabi was-sunna ala madha, ala fi'li dhalik, mpaka ije dalili katika kitabu na sunna ikwambie kwamba sasa fanya jambo hilo. Lau kama mathala aingie mtu msikitini hapa arukeruke, mathala aingie mtu msikitini humo ndani aanze arukeruke, aruke aruke aruke, kisha akae chini, tumuulize tusema ndio ni jambo gani umefanya? Akasema hii ni tahiyatul masjid. Tunamwambia la, sio tahiyatul masjid hii. Hii wewe ulikuwa unarukaruka, hii sio ibada. Hii ni ibada hii, mimi nimeamua kumwabudu Allah kwa hii hapa ibada hii. Tunamwambia yuko wapi katika Qur'an na Sunna? Haipo. Halas, madamu haipo, haipo. Kwa hiyo yani hii kanuni ya kwamba je, kile alichokiacha Mtume sallallahu ni haramu kifanya, tunasema kuna tafsiri, kuna upambanuzi. Ikiwa katika mambo ya ada sio haramu, sio haramu, unaweza kukifanya maadamu sheria haijakikataza. Ikiwa ni katika mambo ya ibadati haifai kukifanya. Wa bil ams, katika siku ya jana tulitaja adilla mbalimbali za salafu salih kwamba masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakiona kwamba jambo ni haramu maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallama hakulifanya. Kila alichokiacha Mtume, masahabu walikuwa wakiona kwamba ni haramu kukifanya, ikiwa jambo hilo aliloliacha Mtume ni katika mlango wa nini? Ni katika mlango wa ibada, sio katika mlango wa ada. Na hapa zinachomoka kanuni tatu ambazo amezitaja al-Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Shatibi rahimahullah katika kitabu chake Al-Muwafaqat ametaja kanuni tatu kuhusiana na kanuni hii, kuhusiana na yale mambo aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam ma wujudi sababin yad'u ila fi'lihi, yale mambo yote aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwepo sababu inayopelekea kufanya, yani zile ibada ambazo Mtume aliziacha alayhi salatu wasalam hakuzifanya, sababu ya kuzifanya ilikuwepo? Naam, sababu ilikuwepo, lakini Mtume alifanya? Lam yaf'al. Wa adami wujudi mani'in yamna'u min fi'lihi, na kuto kuwepo kizuizi kilichomzuia. Mtume alitakiwa kufanya ibada fulani kwa sababu fulani na hakukuwa na kizuizi cha kumzuia, almani. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha kufanya ibada hiyo na jambo hilo kwa sababu hiyo na hakuna kilichomzuia, wewe ukija ukafanya jambo hilo kwa hiyo hiyo sababu iliyokuwepo zama za Mtume, hiyo inakuwa ni bid'a na kuacha inakuwa ni sunna. Mfano wake ni kushirikia maulid. Sababu ya kushirikia maulid ilikuwepo zama za Mtume, naam, ni mahaba, ni kumpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-ta'zim, kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qira'atu siratihi, ni kusoma sira yake. Na salafu salih walikuwa wakiwasomesha watoto wao siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyowasomesha Qur'an. Kwa sira ilikuwa inasomeshwa. Kwa lengo la kusherehekea maulid ni kumpenda Mtume, ni kusoma sira yake, ni kumtangaza Mtume, ni kumtetea Mtume, ni kumtangaza Mtume. Yote hayo zama za Mtume yalikuwepo. Lakini je, kuna kizuizi kilichowazuia? Abadan, hakuna kizuizi. Na wao hawakusherekea na kizuizi hakija kuwepo.
Kwa hiyo wewe ukija ukasherehekea kwa sababu hiyo hiyo iliyotajwa, kwa mimi nasherehekea kwa sababu nampenda Mtume, tunakwambia mbona masahaba wakusherehekea na wao walikuwa wanampenda Mtume? Sasa hapo wewe jitazame kwamba hiyo sababu ilikuwepo na wao hawakufanya. Ina maana hiyo sababu ilijificha kwa masahaba, hawakuiona. Hii ni dalili ya kwamba ndugu yangu umepotea. Jambo unalolifanya sababu yake ilikuwepo na masahaba walijua na wala hawakusherekea. Kwa hiyo kusherekea ni bid'a, ni uzushi katika dini, na kutosherekea ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama atasema mwenye kusema kwamba sababu ilikuwepo, hii sababu ya mahaba ilikuwepo na masahaba walimpenda Mtume, lakini kuna kizuizi ambacho kiliwazuia. Na hata maimamu akina Imamu Shafi'i walishindwa kusherehekea maulidi kwa sababu kuna vizuizi vilivyowazuia. Tayib, masahaba walizuiwa nini? Anakuambia kwamba masahaba kilichowazuia kusherehekea maulidi walikuwa wanaenda jihadi fi sabilillah. Walikuwa wanaenda jihadi, walikuwa wanaenda wapi? Wanatawanya Uislamu na kupeleka maeneo mbalimbali mpaka ukatufikia sisi. Na baadaye wale tabiina wakawa wanakusanya hadithi. Akina Imamu Shafi walikuwa wanaandika vitabu vya hadithi na wanaandika fiqhi, na wengine wanaandika vitabu vya tarehe. Kwa wakashughulishwa na kusherekea. Lakini ulipokuwa sasa Uislamu sasa ushaandikwa kwenye vitabu wa ma ila dhalika, sasa hapo mambo yakatulizana, ikabidi watu tusherekee. Tunamwambia hapana, hapana, hawakuwa na kizuizi. Yaani wao walizuiwa kusherekea maulidi, lakini wakacheza cheza msikitini, wakasherekea siku ya Eid. Yaani wao walishindwa kusherekea maulidi, wakapiga zile dufu, zile twari, wakapiga twari zile, walishindwa hilo, na wakawa wanacheza ile michezo ya vita ile msikitini kwa ajili pia furaha za nafsi zao. Ina maana kusherekea siku ya Eid ni bora kuliko kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wao walishindwa kusherekea mazazi ya Mtume. Mtu anaoa, anaweka walima na mpaka wanapamba, walikuwa wanapamba shekhe, wanawake wanapiga dufu, wanaume walikuwa wapigi dufu. Yaani siku ya kupiga dufu huwa ni ya wanawake. Na hapa tuzungumzie masala ya nini? Masala ya dufu. Masala ya dufu haya ni mambo ya wanawake, ndio huwa wanapiga dufu. Kama ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanapiga madufu ni wanawake katika sheria zao. Wanawake wakiwa katika harusi, Mtume aliwaruhusu katika harusi wapige nini? Wapige madufu, waimbe wanawake, lakini wanaume la. Kwa hiyo wanaume nao walikuwa wanasherehekea. Ina maana tunauliza shekhe, we unaoa na utakiwa uende jihadi, unashindwa kusherehekea mazazi ya Mtume ambao kwa mwaka mara moja unasherehekea siku ya kuoa kwako, mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne. Maana masahaba walikuwa wanaoa shekhe. Nyinyi mnaogopa kuoa, lakini masahaba walikuwa wanaoa. Tumeelewana mashehe wangu? Tujitahidi tuoe mashehe wangu. Tumeelewana ya ikhwata? Jitahidini sana. Ni raha kwa ajili ya nafsi yako kuoa. Kwa almuhim, wao walikuwa wanaweka walima kwa sababu ya ndoa. Mtu anaozesha au anaoa, anasherehekea. Lakini shekha hawakuwahi kusherehekea katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume ni bora wa kusherekewa. Hii ni dalili ya kwamba kusherehekea maulidi ni nini? Ni bid'a, ni uzushi na wala haifai. Kwa hiyo hakuna kizuizi kilichowazuia masahaba wala maimamu, isipokuwa kizuizi kilichowazuia ni kwa sababu Allah hakuwaruhusu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwaruhusu. Hapa ayuha alahibba, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia watu wa Madina, akawaambia kwamba kana lakum yawmani tal'abuna fihima. Mtume akamwambia watu wa Madina kwamba nyinyi mlikuwa na siku mbili ambazo mlikuwa mkicheza katika siku hizo. Wa qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, Allah amekubadilishieni. Yani wao walikuwa na siku mbili kwa mwaka wanasherekea. Mtume akamwambia ziacheni hizo siku mlizokuwa mnasherekea kabla ya kuwa Waislamu. Kwa sasa kuwa mnasherekea hizi siku mbili ndani ya Uislamu.
Nazo ni nini? Ni yaum al-fitri wa yaum al-adha, nayo ni idi ndogo na idi kubwa. Kwa hiyo zile ambazo mlikuwa mnasherehekea zama za jahilia ziacheni, sherekeeni hizi, kuonyesha kwamba mambo ya sherehe nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyawekea sheria, akatuwekea sheria ya kusherekea Eid al-Fitri, kusherekea Eid al-Adha, kusherekea aqiqa, kusherekea mtu anapokuwa anaoa walimatul ursi. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa mambo mengine ambayo hajatuwekea yamekaa kando. Ama kusherekea mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, Mtume hajatuwekea masala kama haya, hajayaweka. Ametuwekea mambo ya kusherekea kwamba sherekeeni haya Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Na nikukumbushieni kile kisa cha yule Myahudi aliyekwenda kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akamkumbusha kuhusiana na hii aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anamwambia Umar kwamba hii aya lau kama ingeteremka kwa sisi Mayahudi tungesherekea siku ya kukamilika Uislamu. Umar akamwambiaje? Akamwambia sisi hapana, sisi hatusherekei. Kwa nini? Kwa sababu hii siku aliyoteremka hii aya tumeijua, na wakati tumeujua, na mwezi tumeufahamu, na siku tunaijua, na sehemu tunaijua, lakinana la nahtafilu, lakini hatusherekei. Kwa nini? Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walikuwa wanaona kwamba haiwezekani kuweka sherehe isipokuwa ile ambayo ameiweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kubainisha hii kaida, hii kanuni, kama tulivyotaja jana kuhusiana kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaona kwamba kile alichokiacha Mtume ni wajibu kiacha na ukifanya ni haramu. Tukataja kisa cha Abdullah ibn Abbas alipokuwa anafanya tawafu, akamuona Muawiya anagusa kila sehemu, kila nguzo za Al-Kaaba. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akamkemea, akamwambia fanya kama alivyofanya Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwa akigusa katika rukunul yamani na rukunu madha na rukunul hajar, alikuwa anagusa rukunul yamani na hajar aswad bas. Ama haya maeneo mengine haifai. Mfate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamkataza Muawiya, na Muawiya akamwambia sadaqta, umesema kweli. Tumetaja kisa cha Abdullah ibn Mas'ud alipowakuta watu msikitini hilaka ni hilaka, wamekaa magurupu magurupu, makundi kwa makundi, mmoja wao anawaambia kabiru mi'a, halilu mi'a, sabihu mi'a. Mmoja wao anawaambia kwamba semeni Allahu akbar, semeni la ilaha illa Allah, semeni subhanallah. Wao wanasema. Abdullah ibn Mas'ud akaja akawakemea, akawaambia haya mnayoyafanya haya, ima nyinyi mmeongoka kuliko mtume au mnafungua mlango wa upotevu. Kwa nini aliwakemea Abdullah ibn Mas'ud? Kwa sababu wamefanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya. Kwa hiyo kila ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya, kuifanya inakuwa ni bid'a na kuiacha inakuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanuni ya pili aliyoitaja al-Imam Shatibi rahimahullah katika kitabu chake Al-Muwafaqat, ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam ma wujudi sababin yad'u ila fi'lihi, yale aliyoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na uwepo wa sababu ya kufanya. Yani Mtume kaacha sababu ya kufanya hivyo, naamu hivyo, illa annahu wujida ma yamna'u min fi'lihi, lakini kuna kizuizi kilichomzuia. Yani Mtume alitaka afanye jambo fulani kwa sababu fulani, lakini kuna kizuizi kimemzuia. Fa fi'luhu ba'da zawali almani'i sunna, kufanya jambo hilo aliloliacha Mtume baada ya kuondoka kizuizi ni sunna. Kuna mifano mbalimbali, lakini miongoni mwa mifano ambayo wameitoa maulama ni kuhusiana na salatu tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba salata tarawih, Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baadaye Mtume sallam akawa hakuja kuwaswalisha tena, na wao tayari washakusanyika, wamekusanyika msikitini, wamemsubiri alayhi salatu wasalam aje kuwasalisha, hajatokea alayhi salatu wasalam. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajia akawaambia, nimekuoneni, si kwamba sija kuone, mimi nimekuoneni mlipokusanyika, hali ya kuwa mnanisubiria niwaswalishe salatu tarawih, lakini sijatokea. Makhafata an tufradha alaykum, nimeogopa msije mkafaradhishiwa hii salatu tarawih, ndio maana sikuja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwasalisha tena salatu tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hali hiyo mpaka akafariki dunia. Ikaja zama za Abu Bakar Siddiq na yeye akaondoka. Zikaja zama za Umar radhiyallahu ta'ala anhu, watu hali ya kuwa wanaswali tarawih peke yao peke yao, kila mmoja anaswali kivyake. Alipokuja Umar, jamaahum ala imamin wahid, Ubay ibn Ka'b wa ghairihi. Umar akawakusanya kwa imamu mmoja Ubay ibn Ka'b, akawakusanya kwa Ubay ibn Ka'b na wengineo katika wale ambao walikuwa wanaswalisha salatu tarawih. Akawa anaswalisha salatu tarawih. Watu wakamwambia Umar, mbona unafanya jambo ambalo Mtume aliliacha? Umar akasema hapana, Mtume alilifanya akaliacha kwa kuogopea lisije kufaradhishwa juu yetu. Yani kizuizi kilichomsababishia Mtume aache kufanya, aliogopea isije hii salatu tarawih ikafanywa kuwa ni faradhi, na kwa sasa kizuizi kishaondoka kwa sababu Mtume ashakufa, wahai hauteremki tena. Kwa hiyo kizuizi kilichokuwepo kilichomzuia Mtume ni kule kuteremka wahai. Mtume ashakufa, wahai utakuja tena kusema kwamba jamani, swalini salatu tarawih? Hamna. Kwa hiyo hapa salatu tarawih sisi tunaiswali kama alivyokuwa anaiswali Mtume mwanzo. Akawa Umar radhiyallahu anhu ikawa kuanzia wakati huo inaswaliwa salatu tarawih, na ikawa ni ijma ya salafu salih kuhusiana na hii sunna ya salatu tarawih. Lakini ni baadhi ya kuondoka kizuizi kilichomzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni nini? Ni alwahi. Mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda imma katika hijjatul wada'i au katika fathu Makkah, imma hijjatul wada'i au fathu Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaka aivunje al-Kaaba, aijenge kama ilivyokuwa katika zama za Ibrahim, kama alivyoijenga Ibrahim. Ile al-Kaaba aliijenga Ibrahim ikiwa ni mviringo, ina milango miwili, mlango wa kwanza wa kuingia na mlango mwingine wa kutokea. Mtume akatamani kwamba aivunje afu aijenge kama alivyokuwa ameijenga Ibrahim, kwa sababu kama mnafahamu katika sira, Makuraishi waliibomoa al-Kaaba baada ya kuwa mvua imeleta mafuriko makubwa katika mji wa Makka, kisha ikawa imeivunja ile al-Kaaba, imekuwa na mipasuko pasuko, imekuwa na kreki kreki. Ikabidi masahaba wa Mtume, ikabidi wale Makuraishi waivunje al-Kaaba. Walipoijenga tena ikawa ile mali wameishiwa, kwa sababu walikuwa wanaijenga kwa mali ya halali, zikabaki mali za haramu. Ikabidi sasa Mtume alipokuja akatamani, kwa kuwa wao Makuraishi waliijenga kwa pembe nne na ikabakia sehemu katika al-Kaaba ile ambayo huwa inaonekana kwa mviringo, ile ambayo inaitwa Hijru Ismail. Hii ilikuwa ni sehemu katika al-Kaaba. Baada ya kuwa imeshindikana, wakaweka hiyo ishara kwamba na hii sehemu ni katika al-Kaaba. Mtume akatamani aivunje aijenge kama alivyokuwa ameijenga Ibrahim kwa mduara, aweke mlango wa kuingia na mlango wa kutokea. Lakini Mtume akaogopa, kukawa kuna kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kizuizi gani kilichomzuia Mtume kuijenga ile al-Kaaba? Aliogopea kwamba hawa Makuraishi watasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anaanza kuibomoa al-Kaaba, inakuwa kadha. Kwa nini? Liannahum kanu dhu'afa al-iman, kwa sababu walikuwa bado ni madhaifu katika imani, ni wanyonge, hawana muda mrefu wameingia katika Uislamu. Akaona inawezekana wakartadi hawa, Mtume akaona ngoja kwamba niiache ili swala mpaka kizuizi kiondoke. Wakishakuwa na quwwatul iman, imani zao zikawa kubwa, mimi nitakuja kuijenga tena hii al-Kaaba. Zikapita zama za Mtume, zama za Abu Bakar, zama za Umar, zama za Uthman, zama za Ali, zama za Al-Hasan bin Ali, zama za Muawiya zikapita mpaka zikafika katika zama za Abdullah ibn Zubair, wakati anaitawala Makka. Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair akaikumbuka hii hadithi, akasema kwamba kizuizi kishaondoka, sasa hivi Uislamu wana nguvu katika imani, hauwezi kuritaji kwa sababu ya kuibomoa Kaaba. Akaibomoa al-Kaaba, akairudishia kama alivyotaka Mtume, ikiwa ni mviringo. Lakini kwa sababu ya mambo ya kisiasa, ile al-Kaaba alikuja kuibomoa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi au Yusuf ibn Hajjaj al-Thaqafi. Hajjaj alipoingia pale Makka aliipiga kombora al-Manjaniki, akaibomoa ile al-Kaaba ikapasuka pasuka, alafu akairudishia kama ilivyokuwa walivyokuwa wameijenga hao Makureishi. Kwa hiyo maulama wakawa wametoa fatwa kuambia watawala wale ambao wanakuwa wanatawala miji ya Makka na kadha kwamba al-Kaaba iacheni kama ilivyo, isije ikawa akija mtawala anaijenga kama alivyotaka Mtume, akija mwingine anaijenga kama ilivyokuwa zama za kama walivyoijenga Makureishi, akija huyu sasa itakuwa ni bomoa vunja vunja, ni bomoa jenga, bomoa jenga, bora iacheni hivyo. Ndio maana al-Kaaba tunaiona hivyo katika hali kama hiyo. Mahallu shahid kwamba Abdullah ibn Zubair alijenga al-Kaaba kama alivyotaka Mtume baada ya kuona kizuizi kimefanyaje, kimeondoka, nayo ni kuogopea Mtume kwamba huenda wasije wakartadi hawa Makureishi, ikabidi airudishie kama ilivyokuwa baada ya kuwa kizuizi kishaondoka. Kanuni ya tatu, ayuha alahibba, kanuni ya tatu aliyoitaja al-Imam Shatibi rahimahullah kuhusiana na yale aliyoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada ni ma tarakahu sallallahu alayhi wasallama ma adami wujudi sababi yad'u ila fi'lihi, yale aliyoacha Mtume hakukuwa na sababu iliyopelekea kufanya. Yani Mtume hakuwa na sababu ya kufanya. Yani kwa mfano kuna jambo ambalo limetokea mwaka huu, zama za Mtume halikutokea na sababu yake haikuwepo. Masala kama haya yakitokea, yajitahidu fihi alulama au yajitahidu fiha alulama, maulama wanakaa na kujitahidi. Na haya katika elimu ya sheria yanaitwa almasailu almustajidda au fiqhu an-nawazil. Haya mambo yanaitwa fiqhu an-nawazil. Fiqhu an-nawazil ni yale masala mapya ambayo yanakuja zama zilizopita hayakuwepo. Hapo ndipo ambapo sasa inatokea ijtihadi, maulama wanaangalia kwenye Qur'ani na Sunna, wanayafananiza yale masala na masala mengine yaliyopita, kisha wanayapa hukumu ya masala ambayo yanafanana nayo miongoni mwa masala yaliyopita. Na hii ni kazi ambayo wanaifanya maulama. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba maulid labda ni ijtihadi, kwa sababu sababu yake ilikuwepo na wala kizuizi cha kumzuia Mtume hakija kuwepo. Sisi tumefahamiana vizuri hapo mashaikh. Ama yale masala ambayo ni mustajidda yaliyozuka hayakuwepo na wala sababu yake haikuwepo zama za Mtume, haya maulama wanakaa wanajitahidi. Kwa mfano mathala kuna haya masala ya auladul anabib, haya mambo ya watoto wa kupandikiza mimba, haya masala ni mambo ambayo maulama wanajitahidi wanatoa hukumu yake. Kuna masala ya benku dima, benki za damu, masala ya kuhifadhi damu katika hospitali zama za Mtume hayakuwepo, ni mambo ambayo maulama wanajitahidi. Kuna masala ya bunukul alban, benki za maziwa, kwamba wanawake wanakuwa wanakamua maziwa kisha wanapeleka hospitali. Akitokea mtoto kazaliwa mama yake hana maziwa, au mtoto tumemuokota hatupati maziwa kumnyonyesha, tunaenda hospitali kule tunachukua maziwa tunampatia. Ni mambo ambayo hayakuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo maulama wanayotolea nini? Wanatolea hukumu. Kuna masala ya kupandikiza viungo. Masala ya kupandikiza viungo ni masala ambayo zama za Mtume hayakuwepo, maulama wanajitahidi wanatolea hukumu. Kuna masala ambayo Allah tuepushe na masala haya na tuepushe na maradhi makubwa na madogo. Masala figo imeharibika, figo imeferi shekhe, unaenda waichukue figo kwa mtu mwingine wakuwekee. Ni masala ambayo zama za Mtume swalla sallam na masahaba zake hayakuwepo masala haya, kwamba unachukua kiungo kwa mtu fulani unakiingiza kwa mtu mwingine. Haya ni masala ambayo maulama wanajitahidi, wana nini, wanatolea ahkamu za sheria. Ni mambo mapya, sababu yake haikuwepo zama za Mtume, ni sababu imejitokeza katika zama miongoni mwa zama. Kwa hiyo maulama wanasimama wanatolea ijtihadi na kutoa hukumu, kwa sababu ijtihadi inafaa ila an taquma as-saa, mpaka kiyama kisimame. Naam, ayuha alahibba, almuhim ni kwamba masala mazima ya dini yetu, masala mazima ya dini yetu lazima tuyachukue katika Qur'ani na Sunna, na yale ambayo yanafungamana na kitabu na Sunna katika ufahamu wa wema waliotangulia. Na alhasil katika masala yetu ambayo tumeyataja kwamba anna al'adat la tahtaju ila ad-dalil, masala ya ada ili kuyafanya au kuyaacha haihitaji dalili. Fahiya ala al-hilli ma lam ya'ti al-Qur'an was-sunnah ala tahrimiha. Haya yenyewe wamejengia kwamba ni halali mambo ya ada maadamu haijaja Qur'ani na Sunna juu ya kuiharamisha. Yani chakula fulani, kinywaji fulani, wewe kula unavyotaka, fanya unavyotaka, maadamu Qur'ani na Sunna haijakukataza. Wa amma al-ibadat, ama mambo ya ibada, tahtaji ila al-Qur'an wal ahadith as-sahiha, mambo ya ibada yanahitajia Qur'ani na hadithi sahihi, wa ma yattasilu bihima min irshadati salaf as-salih, na yale yanayofungamana nayo, yanayoambatana nayo katika ile miongozo ya wema waliotangulia. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatu al-amri ba'dahu sunana, ametuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale viongozi baada yake, yani masahaba, na wao pia wakatuwekea sunna. Al-akhdhu biha tasdiqu li kitabillahi azza wa jalla, kuzishika hizo sunna za Mtume na masahaba ni kusadikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wastikhmalu li ta'ati Allah, na kukamilisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa quwwatan ala dinillah, na ni nguvu, kutia nguvu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila biha muhtadiyan biha hudi, mwenye kuzifanyia kazi sunna za Mtume na masahaba zake akiwa anataka uongofu ataongoka. Wa man istansara biha mansurun, na mwenye kutaka nusra kupitia sunna za bwana Mtume na masahaba atanusuriwa. Wa man khalafaha ittaba ghaira sabili almu'minin, na mwenye kuzikhalifu sunna za Mtume na masahaba atafata njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqir rasul, na yule mwenye kumwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Kwa hiyo ayuha alahibba, na sisi tukitazama katika sunna za bwana Mtume na sunna za makhalifa waongofu na masahaba wake wote, hatukuti ndani yake sunna ya maulid, sunna ya kushirikia maulid hatuikuti. Kwa hiyo huwezi kusema kama anashirikia maulid kama ni sunna, la abadan. Inakuja maulid kama ni bid'a, kwa sababu haipatikani katika sunna za bwana Mtume wala sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah anasema, fa in ahbabta ya Abdullah, ikiwa unataka ewe Abdullah, ewe mja wa Allah, al-insafa, kama unataka uadilifu, ikiwa unataka uadilifu, faqif ma nususul Qur'an wa sunan, simama pamoja na nusus za Qur'ani Matamshi ya Qur'ani na sunna za Mtume. Ukishachukua Qur'an ukachukua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ndhur ma qalahu as-sahaba wat-tabi'un, kisha tazama tafsiri maneno ya masahaba na tabi'in wa a'immatu tafsir na maimamu wa tafsiri fi hadhihi al-ayat wal ahadith, katika hizi aya na hadithi. Yani hii Qur'ani na hadithi, tazama maneno ya masahaba na matabiina wanasemaje, wanatafsiri vipi hii Qur'ani na hadithi. Wama hakauhu min madhahibi salaf, na yale walioyasimulia katika madhhabu ya salaf. Ikiwa hali yako ni hiyo, unatazama Qur'an, Sunna, maneno ya masahaba na yale walioyasema at-tabi'in na yale yaliyosimuliwa na salafu salih. Ikiwa hali yako ni hiyo, fa imma an tantiqa biilmi, ima ukitamka jambo utatamka kwa elimu, ukisema utasema kwa elimu. Wa imma an taskuta biilmi, ima ukinyamaza utanyamaza kwa akili na hikma. Kwa ukisema kwamba jamani maulidi ni bid'a, utasema kwamba hii maulidi ni bid'a kwa sababu haipo, siikuti katika Qur'an, siikuti katika sunna, na siikuti katika maneno ya salafu salih, na wala katika aima. Hakuna aliyezungumza kuhusu maulidi, hakuna. Na al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala ambaye ana tafsiri ya Fathul Qadir, Imam Shawkani hakuwa muwahabi. Maana wanaoshirikia maulidi wanatuambia, wanasema kwamba hao wanaopinga maulidi hawana elimu. Of course hawana elimu. Hivi Imam Shawkani kweli hana elimu? Al-Imam Al-Fakihani hana elimu? Al-Imam Al-Fakihani Al-Maliki, hao wote kweli hawana elimu? Imam Shawkani ametafsiri Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani kinaitwa Fathul Qadir. Ametafsiri Qur'an, anasema sikuti aya wala hadithi ambayo inaonyesha kwamba inafaa kusherehekea maulidi, Imamu Shawkani. Na pia ameandika kitabu kuhusiana na uharamu wa kusherehekea maulidi. Sasa hii maulidi hatuikuti katika maneno ya masahaba wala maneno ya tabi'in wala maneno ya atba'u tabi'in, wala hatuikuti hii maulidi katika maneno ya Imamu Shafi'i. Wote hawa kina Imamu Shafi'i hawajui maulidi, hawajui. Ni mashia wamekuja huko miaka baada ya miaka 300, zaidi ya miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanakuja kuizusha nini al-maulid. Sasa hii maulidi haipo, ni bid'a, haifai kushirikia maulidi. Ayuha alahibba, anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i anatufundisha wapi tuchukue dini yetu. Katika kitabu chake Al-Umm anasema wal aslu kitabun, asili ya kuchukua mambo yako ya ibada, mambo yako ya dini ni kwenye Qur'ani au sunna, au kwenye sunna za Bwana Mtume, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kauli baadhi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au iwe ni kauli ya baadhi ya masahaba, sio lazima wawe wote masahaba, baadhi akupe mwongozo kama hili ni katika dini ya Mtume, unalichukua, au ijma'u nas, au makubaliano ya watu. Je, maulidi umeikuta kwenye Qur'an? Umeikuta katika sunna? Umeikuta kwenye maneno ya masahaba? Wale umeikuta katika ijmaa yao? Haipo maulidi, ayuha alahibba. Kwa hiyo ikhtisaran, sisi hatusherekei maulidi kwa sababu nyingi mno ambazo tumezitaja kwamba maulidi ni bid'a, kwa sababu haipo kwenye Qur'ani, haipo katika sunna, na wala haipo katika maneno ya wema waliotangulia. Sasa baadhi ya watu ambao wanasherehekea maulidi wametaja baadhi ya dalili, wakasema ni dalili, wakafungamana na baadhi ya dalili kwamba hizo ni dalili za kusherehekea maulidi. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kwa sababu hiyo furahini, sherekeni, huwa khairu mimma yajma'un, hiyo ni bora katika mambo ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo mnakusanyikia. Huwa khairu mimma yajma'un, ni bora ya mambo ambayo mnakusanyikia. Wanasema watu wa bid'ah.
Inna Allah amarana bil farhi bi rahmatihi, hakika Allah ametuamrisha kufurahia rehema yake. Wal muradu bir rahmati huna, na muradi wa rehma hapa katika hii aya hiya nabii, muradi wa rehma ni mtume, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuitafsiri, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote. Aljawab, tunaambia katika jawabu sasa hivi kwamba hii aya na nyinginezo katika aya ambazo mmezitaja na zinginezo katika hadithi ambazo mmezitaja kwamba hazijulishi, na hii aya haijulishi juu ya kusherehekea maulidi, kwa sababu aya hii ingejulisha juu ya kusherehekea maulidi, maswahaba na tabiina na maimamu wote wangesherekea. Hii aya hii, qul bifadlillahi wa birahmatihi, lau kama ingejulisha maana yake ni kusherekea maulidi, mtume na maswahaba au maswahaba na wengineo wangesherekea. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba walisoma Qur'ani yote na hadithi zote na dini yote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah, qala Ibn Taymiyyah, As-Suyuti anasema Ibn Taymiyyah, yani As-Suyuti ananukuu kwa Ibn Taymiyyah rahimahumullah ta'ala, anasema yajibu an yu'lama, inatakiwa ifahamike, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam bayana li ashabihi maani alquran, aliwabainishia masahaba zake maana zote za Qur'ani. Yani mtume aliwasomesha masahaba maana zote za Qur'ani, yani hakuna kwenye Qur'ani aya yoyote au herufi yoyote au sura yoyote isipokuwa masahaba walisomeshwa kwa mtume. Kama bayyana lahum alfadhahu, kama ambavyo alivyowasomesha lafzi lake. Ina maana mtume aliwasomesha maswahaba maana ya Qur'ani na akawasomesha namna ya kuisoma Qur'ani, qira'atan wa maana, kuisoma Qur'ani na maana yake aliwasomesha. Fa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ili upate wewe Muhammad, umetumwa wewe Muhammad ili upate kuwabainishia watu yaliyoteremka kwao. Ibn Taymiyyah anasema yatanawalu hadha wa hadha, hii aya mtume kuwabainishia Waislamu masahaba yale yaliyoteremka kwao inakusanya kuwasomesha Qur'ani kuisoma na inakusanya kuwasomesha Qur'ani maana yake. Kwa maana masahaba walisoma Qur'ani kwa mtume qira'atan na walisoma Qur'ani kwa mtume maana, yote walisoma kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala Abu Abdurrahman as-Sulami, amesema huyu Abu Abdurrahman as-Sulami ambaye ni at-tabi'i, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'an, wametusomesha wametuambia wale waliokuwa wakisoma Qur'an, na katika baadhi ya riwaya waliokuwa wakitufundisha Qur'an, ka Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa Ali ibn Abi Talib wa Ubay ibn Ka'b wa ghairihim. Hawa ambao walikuwa wanasomesha Qur'ani hawa masahaba hao, kwamba annahum kanu idha ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 ayat, kwamba wao walikuwa wakisoma kwa mtume sallallahu alayhi wasallam aya 10, lam yatajawazuha, walikuwa hawazivuki, hatta ya'lamu ma fiha min al-ilmi wal-amal, mpaka wajue yaliyomo katika hizo aya 10 katika elimu na katika matendo. Qalu, walikuwa wanasema masahaba, fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'a, sisi tumesoma kwa mtume Qur'ani, namna ya kuisoma, maana zake na elimu zake, na vile vile ile amali ambayo inafanyika. Haya ayuha alahibba, je, mnakuta katika maneno, katika matendo ya masahaba na katika maneno yao ndani yake kuna kushirikia maulidi? Ndani yake mnakuta kuna kushirikia maulidi? Hawa ndio masahaba waliotuambia kwa haya matendo waliokuwa wanayafanya masahaba, haya matendo waliokuwa wanayafanya Wanatukataza wenyewe masahaba kwamba kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo masahabu wa mtume hawaifanyi na nyinyi msifanye. Huzaifa anasema ittabi'u atharana wala tabtadi'u, fateni athari zetu na wala msizushe katika dini. Kwa maana sisi tunaambiwa tufanye yale waliyofanya masahaba, zile zile maana walizozifahamu masahaba ndio tuende na hizo hizo. Hii aya kul bifadlillahi wa birahmatihi ina maana masahaba hawakujua maana yake? Aljawabu, walijua maana yake. Je, kama walijua maana yake waliifanyia kazi? Aljawabu, waliifanyia kazi. Je, kama walifanyia kazi maana yake ilikuwa ni kusherehekea maulidi? Aljawabu la. Kwa sababu ingekuwa ni kusherehekea maulidi wangeifanyia kazi. Kule kutoifanyia kazi ina maana hawakuifanyia kazi, hawakujua kwamba maulidi ni katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hii jawabu hili linaingia katika dalili zote ambazo yani watu wanaoshirikia maulid kwamba wamezitaja, inakuwa ili jawabu linaingia katika kila kimoja. Ukitaja aya yoyote jawabu lake ni hili. Miongoni mwa adilla ambazo wamezitaja, na hii ni katika umumu wa nini, wa shubha za bid'a. Hii shubha inaingia katika bid'a zote. Ni kisa cha kuuawa as-sahabiyul jalil Khubayb ibn Adi. Hizi kisa watu wa bid'a wanakitaja sana hiki, yani juu ya kushirikia masasi ya mtume na bid'a nyinginezo. Khubayb ibn Adi alikuwa ni katika wale maswahaba waliotekwa na makafiri. Baadaye wakapelekwa Makka, yeye na mwenzake Khubayb walipelekwa Makka wakauzwa. Mwishoni huyu Khubayb akaangukia katika mikono ya Bani al-Harith. Baadaye Makuraishi, yani wale makafiri, walikusanyika na kukubaliana kwamba leo ndo siku ya kumua Khubayb. Walipokusanyika kwa lengo la kumua Khubayb, Khubayb akamwambia, kabla hamjaniua na kuombeni ni swali raka ngapi? Ni swali raka mbili. Wakamwambia tajibu, swali raka mbili. Khubayb akaswali raka mbili. Baada ya zile raka mbili akamwambia, lau kama msingesema kama naogopa kufa, basi ningewaombeni kwamba mniongezee tena ni swali mbili nyingine na nyingine. Sasa mwishoni wakawa wamemuua. Wakasema ahlul ilmi kwamba hakuna, yani wa huwa awwal, fakana al-Hubayb awwal man sanna salata liman qutil. Khubayb akawa ni mwanzo, ni wa mwanzo kuswali swali ya wale ambao wameuawa. Yani mtu ambaye ameswali swala kisha akauawa. Yani kwamba unataka kuuawa, sema jamani subirini kwanza, naomba niswali raka mbili, unazipiga au baadaye wanakuua. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa wa mwanzo kufanya hivyo, Khubayb. Watu wa bid'a wanasemaje? Kwa lengo la kujuzisha kuleta mambo ya bid'a, kuzusha katika dini. Watu wa bid'a wanasema kwamba hizi rakaa mbili alizoswali Khubayb hakuwahi kumfundisha Mtume. Khubayb alizizusha mwenyewe. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba unaweza ukaweka katika Uislamu jambo lolote, lakini tu lisiendane na lisiende kinyume na vitu vingine ambavyo Mtume ameviweka. Ma huwa aljawabu? Jawabu ya dalili hii tunajibu katika wajhi mbili. Alwajhi wa kwanza kwamba nini maana ya sunna? Tunauliza watu wa bid'a, nini maana ya sunna? Sunna maana yake ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawli au fi'li au taqdirin au sifatin khalqiyatin au khulqiyya. Maana ya sunna ni yale ambayo yanaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli, maneno, au fi'li, vitendo, au taqdirin, au kila kitendo anachokifanya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekikubali, na hiyo pia ni sunna. Sasa hii aliyosali Hubayb, Hubayb ni sahaba sio sahaba? Hubayb ni sahaba. Hii sunna Mtume aliipinga kwamba haifai kuomba. Mtume hajasema, kwa maana hii ni nini? Hii ni takriri. Hilo ni jambo la kwanza. Na sunna katika janibu nyingine Sunna ni yale iliyokuja kwa mtume na maswahaba, kinyume chake ni bid'a, kama alivyosema al-Imam madha al-Imam Shatibi, kauli yake tumeitaja Imam Shatibi na al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi na al-Imam Adh-Dhahabi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, kwamba kinyume cha mwenendo wa mtume na maswahaba ni bid'a. Kwa hiyo haya aliyofanya huyu sahaba ni nini? Ni sunna, wala sio nini? Sio bid'a. Hii ni wajihi wa kwanza. Tunakuja wajihi wa pili. Wajihi wa pili tunauliza watu wa bid'a, kwani sunna hizi swala za sunna zimegawanyika katika vigawanyo vingapi? Hizi swala za sunna tukizitazama ibada za sunna hizi, sunna hizi tunazoziswali hizi, tunakuta tuna sunna ambazo ni muqayyadatan bil faraid. Kuna sunna ambazo zimedhibitiwa na swala za faradhi kama sunna za qablia na sunna za nini, za baadia. Na kuna sunna ambazo zimedhibitiwa na sababu, kama sunna ambazo sababuha asbabuha mutaqaddima au mutaakhira. Kuna sunna ambazo sababu zake ima zimetangulia kama tahiyatul masjid au kama sunnatul wudu. Ukiingia msikitini ni sunna kufanyaje? Kuleta rakaa nini? Mbili. Sababu yake ni nini? Ni mutaqaddim. Tumefahamiana hapo? Sababu yake ni mutaqaddim. Ukiswali ukitawadha ni sunna kuleta nini? Kuleta arrak'atayn, kwa sababu sababu yake ni nini? Ni mutaqaddim. Na kuna sunna ambazo zimedhibitiwa kwa wakati kama sunnatul duha na sunnatul ishraq, na kuna sunna ambazo ni mutlaqa, kwamba unaruhusiwa kusali kwa wakati wowote maadamu sio wakati wa makatazo, na ndio sunna hii aliyosali sahaba. Tunawauliza watu wa bid'a kwamba je, yani Hubayb alipotaka kuswali hii sunna ilikuwa ni sunna labda ni sunna kabla ya dhuhuri au kabla ya al-asri au kabla al-maghribi, tumefahamiana hapo, au baada al-maghribi au kabla al-fajri au baada adh-dhuhri au kabla adh-dhuhri au baada al-isha. Hii inaingia katika sunna madha, sunna mutlaq. Unaweza ukaamua ukaswali, yani kama sasa hivi unaweza ukaamua ukaswali maadamu huswali katika zile nyakati ambazo Mtume amekataza kuswali katika nyakati hizo ambazo ni nyakati ngapi? Nyakati tano ambazo zimekatazwa. Kwa hii sunna aliyosali Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu, Khubayb bin Adi, ilikuwa ni katika as-sunanu madha, ni as-sunanu al-mutlaqa ambazo zinaswaliwa kwa wakati wowote isipokuwa wakati wa nini? Isipokuwa wakati ambao katika nyakati ambazo Mtume amekataza kuswali katika nyakati hizo. Hadha huwa aljawab. Miongoni mwa adilla ambazo wamezitaja ambao nayo hata tungeiacha isingekuwa na nani sana, kwa sababu inajibiwa na yale ambayo yashapita, ni dalili ya Rifaa, hadithi ya Rifaa ibn Rafi' Az-Zuraqi pale alipoingia katika swala as-sahabiyul jalil. Kuna sahaba wakati Mtume anaswalisha akaingia katika swala, Mtume anaswalisha, aliposema sami'a Allahu liman hamida, yule sahaba akasema yani akasema sahaba rabbana lakal hamd au rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Mtume alipomaliza kuswali akauliza, ni nani aliyetamka haya maneno? Sahaba akasema ana ya Rasulullah, ni mimi. Mtume akataja akasema, hakika nimewaona malaika wakiyagombania yale maneno kuyaandika, kwamba ni yupi ambaye atayaandika kwa haraka, atakuwa ni malaika gani atakuwa ni wa kwanza kuyaandika. Watu wa bid'a wanasema kwamba maneno haya hii rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, kwamba haya maneno Mtume hakumfundisha yoyote katika masahaba. Na sisi tunawauliza katika jawabu, dalili ipi ambayo inajulisha kwamba Mtume hakufundisha haya maneno? Yaani katika hii hadithi kuna kalila yoyote ambayo inaashiria kwamba Mtume hakumfundisha maneno haya? Ipo? Hamna, mafishi. Bali hii hadithi kama walivyosema hata shurahu alhadith kwamba fil hadithi au yustafadu min hadha alhadith, kwamba tunapata faida katika hadithi hii fadlu hadhihi alkalimat, ubora wa maneno haya.
Kwamba eti Mtume alikuwa hajawafundisha masahaba maneno haya, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan, si kweli. Mtume alibainisha ubora wa haya maneno. Sisi tumeelewana vizuri mashehe. Ama hiyo karina ya kwamba Mtume alikuwa hajawafundisha, wapi kwamba Mtume alikuwa hajawafundisha? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ashawafundisha. Na ndio maana yani al-Imam Ash-Shatibi rahimahullah alipotuelezea kuhusiana na yale ambayo tuliyachukua kwa masahaba, akasema masahaba tunachukua kwao kila kitu, hata kama yani hakipo katika Qur'ani wala katika Sunna. Yale ambayo masahaba wametuletea yote waliyafahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia muhadhara wangu, nimalizie na maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala na maneno ya al-Imam Abu Muzaffar As-Sam'ani. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema fakharana sunnata khulafaihi bi sunnatihi, wakati anazungumzia kwamba fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyyin, kwamba Allah mtume aliambatanisha sunna zake na sunna za makhalifa wake, wa amara bittibaiha, na akaamrisha kuzifata, kama amara bittibai sunnatihi, kama alivyoamrisha kufuata sunna zake. Yani mtume ametuamrisha tufuate sunna za masahaba kama alivyotuamrisha tufuate sunna zake mwenyewe alayhi salatu wasalam. Wa balagha fil amri biha, na akawa amekokoteza kuliamrisha hilo, hata amara bi an yu'adda alaiha bin nawajiz, mpaka akaamrishwa kwamba sunna zake na sunna za masahaba tuziume kwa magego. Wa hadha yatanawalu ma aftau bihi wasannuhu lilumma, na hii inakusanya yale ambao masahaba walitoa fatwa na wakayaweka kwa ajili ya umma, wakasema jamani, hili ni katika Uislamu na hili si katika Uislamu. Wa illam yataqaddam min nabiyihim fi shay'un, hata kama halitatangulia kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam au mtume wao kitu chochote. Hii inakuwa kama alivyoelezea Imamu Shatibi, ni katika yale ambayo wameyafahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Muzaffar As-Sam'ani rahimahullah anasema inna umirna bilittiba', hakika sisi tumeamrishwa kufata, wanudibna ilayhi, na tumeitwa na kuhimizwa kufata. Sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanuhina anil ibtida'i, tumekatazwa kuleta bid'a. Wazudirna anhu, na tumekemewa kwamba tusifanyie kazi bid'a na tusizushe. Wa shi'aru ahli sunna, bendera na alama ya ahli sunna wal jamaa, ittiba'uhum lisalafi salih, ni kule kufata kwao wema waliotangulia. Watarukuhum kullama huwa mubtada'in muhdath, na kuacha kwao kila ambacho kimezushwa ambacho ni bid'a. Hivi ndivyo tunavyokuwa tunatakiwa kuwa, ayuha alahibba, kwamba tuwafuate salafu salih na tuwachane na kila uzushi. Na miongoni mwa uzushi ni alihtifal bil maulid nabi sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimeandikwa kuhusiana na kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vimeandikwa vitabu vingi, lakini katika hii maqam nitaje vitabu vingapi? Viwili peke yake vya maulama ambao sio maulama wa Kiwahabi. Ni kitabu cha al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ambacho amekiita Risalatun fi Hukm al-Maulid. Ash-Shawkani ana risala, Risalatun fi Hukm al-Maulid, akiwa anasema kwamba maulidi ni haramu. Pia kuna al-Imam al-Fakihani al-Maliki ana kitabu anakiita Al-Maulid fi Amali al-Maulid, ametaja kwamba maulidi ni bid'a. Na ndio maana nikasema mwanzo kule kwamba yani wale ambao wanashirikia maulid, yani wanaoshirikia maulid watu wa bid'a, wanasema wanaopinga maulidi hawana nini? Hawana akili, hawana elimu. Al-Imam Shawkani mnakubali elimu yake, Al-Imam al-Fakihani al-Maliki mnakubali elimu yake. Je, na wao hawa hawana elimu? La shaka kwamba wana elimu. Wameizikataa maulidi kwa sababu sio katika Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, bali inatakiwa kwa kila mmoja aufanyie kazi Uislamu uliopo katika Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wallahu ta'ala a'lam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.